Lakini pia popote ulipo Ima, ninakuomba huku mbele. Karibu.
Taifa la Mungu katika kusanyiko hili, tumsifu Yesu Kristo. Naomba nitasoma neno la Mungu kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Tesalonike katika ile sura ya 5 aya ya kwanza hadi ile ya 6. Ndugu zangu, habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali nyinyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama vile mwizi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa mwanga na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala giza. Bali tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, nikiheshimu itifaki, nipende kwa niaba ya Baba Askofu wetu Ludovick Joseph Minde ambaye ameniagiza nije hapa ili niweze kutoa pole nyingi sana kwa familia zilizopoteza ndugu zao pamoja na wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wameguswa na hii misiba. Kwa kweli kulieleza jambo hili si rahisi. Baba Askofu anasema muwe na moyo mkuu na neno la Mungu liwaongoze, liwatie faraja, mkijua kwamba sote tuko safarini tunapoishi hapa duniani, na kila mmoja wetu aliyoko hapa ajue hii ni safari yetu wote, hakuna atakayekwepa. Itatokea ni mahali popote pale. Kuna yule mtunzi alisema maisha ni safari na mwisho wa safari ni popote pale. Na ndio imetokea kwa hawa. Tunasikitika sana kama kanisa, Baba Askofu anasikitika kweli kwa hili lililotokea, lakini basi kwa imani tunaalikwa tupokee. Tujifunze kwa kweli kwamba katika safari yetu ya maisha hapa duniani laweza kutokea lolote. Tukeshe kama neno la Mungu lilivyotuambia. Kila mmoja ajiweke vizuri, kwa sababu hatujui ni saa ngapi mambo kama haya yatatokea. Kwa hiyo neno letu la faraja kwa wafiwa ni kwamba wawe na imani na moyo mkuu. Yameshatokea haya, hatuna namna nyingine. Pengine mimi nilikuwa na tafakari hapa, au pengine na wewe unaweza kulifikiri, kwa nini Mungu anaruhusu jambo hili? Yaani litokee namna hii kwa nini? Tutajiuliza maswali mengi, na wengine wanaongeza huko na ya kwao walioyaona. Si hivi hivi, wengine wanasema si hivi hivi, hapana, kuna jambo. Hapana. Wenye imani wanapaswa kuelewa vizuri, na jibu hatutalipata. Kwa nini Mungu ametenda hivi? Katika akili yako hutalipata jibu, hapana. Lakini katika imani utapata jibu, kwa sababu akili zetu zinafika mwisho wa kufikiri, lakini imani inatoboa, inaenda zaidi, na tunakuta mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, Tuendelee kuomba neema na baraka zake Mungu. Kwanza maisha yetu hapa duniani yawe ni maisha ya kumpendeza Mungu, ili tutakapoitwa uwe wa dini gani tuweze kufika kwenye uso wa Mungu, kwa sababu Mungu ametuumba wote hapa duniani, wote tumeumbwa na Mungu, na lazima kila mmoja aweze kuliona hilo na kuishi kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ili tutakapotokea wakati wote kama ndugu zetu, basi tufike kwa Mungu. Tunawaombea hawa ndugu zetu. Ninaona karibu wote ni wa Kanisa Katoliki, na tuna kazi ya kwenda kuwazika wote leo, na kila mmoja atazikwa kwa heshima yake. Tutawazika na tutaendelea kuwaombea. Ndugu jamaa na rafiki wataendelea kuwaombea misa ili Mwenyezi Mungu awapokee kule mbinguni. Tunasikitika kama kanisa kwa sababu tumepoteza waamini wetu wengi namna hii kwa mpigo, lakini hatuna la kufanya, yote tunaweza katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Namalizia kurudia, Baba Askofu aliniambia pia, lakini kwa bahati nzuri Mheshimiwa Waziri na mbunge wetu amelisema, tujifunze kutokusafiri chombo kimoja kama ndugu na familia. Hilo Baba Askofu aliniambia niliseme. Kwa bahati nzuri Roho Mtakatifu aongoza waziri akalisema. Kwa hiyo tuangalie, na hata pia kusafiri usiku ni hatari sana. Tuwe makini, na basi uweze kukuta kwamba dereva yuko vizuri huyu, lakini mwingine hayuko vizuri, ndio anasababisha yote haya. Kitu cha sekunde moja tap, roho zimeondoka. Tunaomba sana na wale waendesha vyombo vyetu huko barabarani wawe makini, waongozwe na Roho Mtakatifu, waongozwe na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani.
Asante na kushukuru sana Baba kwa nasaha zako hizo.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara, au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.